Unaona kuna umuhimu wowote wa kocha Steve Barker kuongeza nguvu ya ushambuliaji out of Selemani Mwalimu pale mbele, au Simba waendelee kumwamini kutokana na kwamba Soa ndio hivyo tena, hatujui atarejea lini kwenye kikosi?
Unajua, ukiangalia kwa haraka haraka, ukimtoa Mwalimu kwenye kikosi cha Simba, manake forward anayefuatia hapo ni MWANGOSI ambaye ni kama system ya Simba tayari imeshafanyaje, ni kama imemkataa, umeelewa?
Imeshamtema.
Imemkataa kati na nafasi ya pewi bana pia.
Sasa apewa nafasi.
Nafasi ya pewi striker la bure
Unajua mimi MWANGOSI mimi sijawahi kumshuhudia akicheza.
Sasa alipewa nafasi,
Kwanzia amesajiliwa Simba.
unasemaje system
alipewa nafasi, kuna mechi alipewa nafasi, watu na alipewa nafasi.
imemkataa?
Unajua tunasemaga kitu kimoja, mchezaji mzuri tunamuona tu pale ambapo akipewa nafasi. Unaweza usifunge, lakini mikimbio yako, yani ule uwepo wako tu uwanjani kuonyesha kwamba huu tukimpa mechi ya pili au mechi ya tatu kuna kitu atatuonesha.
Sasa Deo niongezee kitu hapo afu nikuache uendelee kuongea Maira na Deo. Amezungumza kitu kikubwa sana Deo. Ukipewa nafasi ya kwanza ya pili basi uaminiki. Lakini kuna kitu ambacho nakiona. Kwa nini timu zetu za Tanzania hususan Simba na Yanga ziko tayari kuwavumilia wachezaji ambao wanatoka nje, lakini wa ndani inakuwa ngumu?
Wa kigeni, yes.
Kwa sababu unamwona Emmanuel Mwanengo ambaye kwa Yanga, yule akiendelea vile msimu ujao tunaweza tusimuone tena.
Yes. Dirisha kubwa unaweza usimkute ya.
Anaweza akamuona.
Yeah, of course. Unajua sasa
Ni kitu gani hasa kinafanya tunakuwa na vitu kama hivi?
inategemea na
Mchezaji gani wa ndani ambaye amevumiliwa na alikuwa na performance mbaya kwa hizi timu kubwa za Simba na Yanga?
kwa hizi timu kubwa.
Hayupo.
Hakuna.
Mimi sioni kama yupo.
Kwa kumbukumbu zangu za haraka, kuna wachezaji ambao walikuwa wanapewa nafasi lakini sio kwenye kila mechi. Unaelewa, watapewa nafasi. Hawa wachezaji wa kigeni wengi wanapewa nafasi kwa sababu ukiangalia kwanza gharama ambayo imetumika kumsajili ni tofauti na mchezaji wa kizawa, lakini pia
Unajua sisi tushakariri kwamba as long as ni mchezaji ama ni kocha ametoka nje, basi ni exception kwamba ana kitu kikubwa sana kuwazidi ambao ni wazawa, si ndio?
Anajua tumvumilie atafanya.
Lakini kuna wachezaji wengi sana wa kigeni ni wachezaji wa kawaida tu, si ndio? Lakini wapo na wanavumiliwa.
Hilo unaweza kuzungumza Maila ni